Ingekuwa ni football, basi huyu ni kiungo wakati anayerahisisha kuingia na kutoka kwa wasafiri wanaotumia stendi kuu ya mabasi ya Magufuli jijini Dar es Salaam kwa ujumla na wakazi wa Mbezi Mwisho. Kimekuwa ni kivuko maalum au daraja kama wengi walivyozoea kwa watembea kwa miguu kuingia na kutoka stendi kuu ya Magufuli. Na mishemishe za kila siku za hapa nyingi ni kati ya makundi makubwa mawili, yani wasafiri na mawakala wasaka abiria ili kujipatia mkate wao wa siku.
Ah, mna mimi safiri.
Ila ukiwa juu ya kivuko hiki utashangazwa zaidi kama jinsi ambavyo mimi nilishangazwa na jinsi mandhari ya stendi inavyowavutia wengi kama utaitazama stendi kutokea juu ya kivuko hiki. Na hapo ndipo Mudo TV tulipogundua kundi la vijana mahasla wapiga picha wanaotumia fursa ya mandhari ya stendi ya Magufuli kuhifadhi kumbukumbu za wavukaji wa kivuko hiki katika picha. Yaani ni kama utalii fulani hivi wa bei rahisi ambao hauhitaji hata uvunje kibubu chako. Na kama ilivyo kawaida, unaweza ukachukulia poa, lakini usichukulie poa wewe. Huu ni mchongo.
Naitwa Yusa Daudi, mchongo wangu ni kupiga picha, unanilipa kinoma noma. Ya, ni mzaliwa wa Tanga. Asili yangu mimi ni Tanga. Ila vile pia hapa Dar, nimezaliwa hapa Dar kutokana yani kule Tanga kule wazazi wangu wao kama wao ndo asili yao, lakini wao mimi wamenizaa hapa Dar. Sasa hivi yani nina umri wa miaka 27. Ya, kwa miaka yangu leo yani mitatu hivi ndo niliishi Arusha. Lakini miaka yote nikaishi hapa Dar. Mimi hapa daraja Magufuli issue zangu nahusika na mambo ya kamera, yani picha picha, kupiga mambo ya picha, tunapiga video shooting, picha za kawaida hizi, photo shoot, location zote sisi tunapiga hizo. Nimeanza mwaka 2014 hii kazi. Mwanzo kabisa nilikuwa napigia Manzese pale darajani pale. Ndio kwanza kabisa pale nilikuwa najifunza, kuna brother yangu mimi ndio alikuwa anachukua, nachukua chukua pale picha hivi na hivi. Kwa hiyo mimi vile vitu ndio yani nikatoka ile kuvipenda ni hivi vitu. Kwa hiyo ndo mpaka leo ndo kazi yangu ndo hii ya basi. Of course kwa hivyo baada, kwa sababu kwa kifupi issue baada mimi nilikuwa ni pale Manzese pa kujifunza mambo ya picha, nilipozoea mambo ya picha, ikawa issue zangu nyingi Manzese. Lakini baada ya kujinani hii stendi na kujenga stendi hii mpya. Kwa pale kidogo Ubungo pale so sana fursa ikawa kidogo pale kuna tunazuiwa sio piga picha tusipige. Kwa hiyo lakini huku kidogo huku Magufuli ile baada ya kusema watu wote tu biashara ruksa hivi na hivi. Basi na sisi tukaamua tuje huku. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani basi. Kwa sababu hapa tumeona hapa ndo wageni wengi wanakuja hapa na vile vile pia wageni wenyewe at least yani wanashawishika na location hii hapa basi. Kama jinsi unavyoiona hii kidogo inawavutia yani. Kwa hiyo mtu akipiga kumbukumbu yake kama hizi hapa. Anapata kumbukumbu hii hapa hii. Stendi hii hapa ya Magufuli hapa, terminal na hizi ya daladala ya kawaida. Kwa hiyo mtu yani wanavutiwa. Kwa hiyo sisi tukaona kama ni biashara tu, ndio maana tunafanya hivyo bro. Picha kama moja kama hii hapa tunapiga kwa 1500 kwa hapa darajani. Na muda ambao mtu kama kuipata dakika hizo 5 nyingi kwenda 3, yani kidogo umechelewa 4. Ndio maana yani kidogo, lakini ile maximum tumewekea dakika 5. Kwa siku inategemea biashara jinsi ilivyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi vile alivyonijalia, lakini kwa siku at least mtu anapiga hata picha hata 10, 15. Siku soko limekuwa vizuri hata 30, 40 unapiga picha. Uongo zambi brother, mimi sema sijasomea bado, lakini nimejifunza tu kwa sababu mwenyewe pia na ujanja wangu hivi na hivi, ndio maana, lakini sijasomea yani.
Naitwa Prosper Maleo, mimi ni mpigaji wa picha na nilipa kinoma noma. Kipindi kile cha mikanda film, tulikuwa tunazulia semina za kampuni ya Proform inatengeneza mikanda. Walikuwa wanatuelezea mambo mengi mengi kuhusiana na picha, upigaji wa picha, namna ya kupiga picha hata kama ni mtoto mdogo unaanzaje, kama mtoto mdogo akiwa analia. Utamfanyaje wewe mpiga picha aache kulia na aweze kupiga. Wanasema kama una pipi mpe pipi, kama una biskuti na chocolate au kama una chocolate mpe.
Hii kamera inaitwa D40 Nikon inaitwa D40. Ah, hapana. Mimi ninapoishi kuna sehemu inaitwa hapa Mbezi Malamba Mawili ndio napoishi mimi. Mimi ofisi, yani ofisi kama ofisi ipo hapo chini, lakini kama vile mwajiriwa tu, bado sina ofisi yangu maalum. Kama yani pale nimewekwa tu kama tunasaidiana, kuna mabrasa hivi na hivi, wote tunashare wote pamoja. Kwa hata sisi yani ambao sisi kama sisi vijana ambao tumeamua wenyewe kujitolea taki, kwa sababu sisi vijana kama sisi hatujazoea yani kukaba, hatujazoea uwizi. Hii ni kama vile ajira yetu tu. Sisi wenyewe tumeamua kama hivi tufanye bana kitu tufanye ambao tutafute riski kwa njia ya halali. Sasa leo kama sina tuhuma double city ile tunazuiwa sehemu kama hii tusifanye yani ile tusipige picha sote yote wapi, wakati hii ndio kama hivi tuna kawaida riski zetu tunatafuta kawaida, tumuibii mtu, hatumkabi mtu. Kwa hiyo kama hivyo ni blaza. Kwa kifupi mimi naomba viongozi kama watufanyie kama sehemu yoyote ambapo kuna ruksa, yani kuna fursa vijana sisi twende tukapige video, tukashoot, tukapige picha. Itakuwa fresh sana bro kama viongozi wetu wakitufanyia fursa hiyo.
Na hao ndio wakali wa hizi kazi. Yako mambo mawili ya kuokota hapa. Cha kwanza ni kujifunza kufurahia mazingira yaliyo karibu na wewe, kwa sababu itakuwa rahisi zaidi kwa wewe kusafiri na kwenda kuyafurahia mazingira yaliyo mbali na wewe. Kwa hiyo tunasema raha jipe mwenyewe. Na la pili ni kutumia fursa iliyo karibu na ambayo unaimudu kwenye mazingira yako, kama wakali wa hizi kazi juu ya kivuko cha kuingia stendi kuu ya Magufuli. Appreciation kwa serikali yetu kwa huduma ya miundombinu tofauti tofauti ambayo baadaye imegeuka fursa ambayo wengi hatuioni kwa vijana wapiga picha na mahasla wengine. Mimi naitwa Sizo JR, kiranja mkuu kutoka Mudo TV. Hashtag wakali wa hizi kazi. Si ndio?